Vipi mdau popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Siku zingine waga tunajiuliza bana, kwani dunia inaelekea wapi bana? Juu yani matukio yenye yanatukia siku hizi, yani siku baada ya nyingine ni ya kushangaza sana sana sana. Mbona nazungumza hivi? Kuna nchi ambayo inafahamika kama Iraq poised to pass a controversial law lowering age of consent from 18 to 9, legalizing child marriages. Yani hao majamaa saizi wanaelekea ama yani wako na ile mtaratara, ha? Yani wako na zile mipango ya kupitisha yani ama kulegalize child marriage, yani wa reduce miaka kutoka 18 mpaka 9. Sasa imagine mtoto wa miaka 9 mtu wangu akiolewa. Hii dunia sasa, hii ni serikali inataka kupitisha mswada kama huo manze. Yani for example hapa hivi government of Kenya waanze kupass eti badala ya mtu kusemekana ni miaka 18 ndo mtu mzima, eti miaka 9 pia ako na rate ya kuolewa, mtoto mchanga sana ule, hata bado hajamaliza shule. So sijui huo mtoto atakuwa anasomea akiwa kwa bwanake ama itakuwaje? So hapo itakuwa ni upon mwenye amemuoa amsomeshe bibi yake ama akatae kumsomesha tu hivyo hivyo. So unaweza ona dunia ni kama inaisha mtu wangu, sijui ni kuisha ama ndo mambo yalivyo, yani mambo ni live. So nipe maoni yako pale chini kwenye comment section mtu wangu, kulingana na maoni yako bana, unaona tunaelekea wapi? Ile nchi ya Iraq iko serious na life ama ni nini kinachoendelea pale mtu wangu? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section. Vile vile kama ndo mara yako kwanza kabisa kutembelea channel yetu mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Kwa masubscribers nashukuru sana mazee kwa support yenyu. Don't take that for granted mazee, wacha tupambane kila kuchao. Mimi sina mengi, wacha nisepekesha, tupatane tena kwenye next video. Bye bye.